الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni usiku wa kuamkia tarehe 21 mwezi Rabii Thani mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 12 ya mwezi wa 10 mwaka 2025 Miladia. Tunaendelea na sharh Usuli Thalatha ya Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala. يقول الشيخ الفوزان حفظه الله: ومنهم من هو موكل بحفظ بني آدم من المكاره يحفظونه من الآفات ومن الأعداء ومن الهوام من السباع ومن الأفاعي والحيات ما دام له بقية حياة. Ni katika malaika ambao wamewakilishwa kuwahifadhi wanadamu na mambo wanayoyachukia. Tuko katika kuelezea nguzo za imani sita. Tulifikia wiki iliyopita kuelezea nguzo ya kuwaamini malaika. Akaelezea Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah kwamba malaika wako wengi, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kuna malaika ambao wamewakilishwa kwa wahi ambaye ni Jibril alayhi salam, na ndiye ashraful malaika, na yeye ndiyo arruhul amin shadidul quwa, Jibril alayhi salam. Pia katika malaika kuna wenye kuwakilishwa kwa kubeba arshi ya Allah, alladhina yahmiluna al-arsha wa man hawla. Pia katika malaika kuna aliyewakilishwa kwa mvua, kupeleka mvua mahali fulani, mji fulani, kijiji fulani, na huyu kadhalika kupeleka mazao na mimea, huyu ni Mikail. Pia katika malaika kuna mwenye kuwakilishwa kwa kupiga parapanda, maparapanda yale mawili, la kwanza na la pili, na huyu ni Israfil, ndiye ambaye yamfuku fi sur, anayepuliza parapanda ni malaika Israfil. Kuna katika malaika waliowakilishwa kuchukua roho za wanadamu, ambapo ni malakul maut pamoja na wasaidizi wake. Kadhalika kuna malaika aliyewakilishwa kutia roho za watoto walio katika matumbo ya mama zao, watia roho, na pia akaamrishwa aandike matamshi manne, aandike riziki yake, ajali yake, muda atakaoishi duniani, amali zake, na kuwa ni mwema au muovu. Pia kuna malaika ambao wamewakilishwa kuhifadhi amali za wanadamu, wanaandika amali za wanadamu, maneno yao wanayoyasema, mema au maovu, vitendo vyao wanavyovifanya, vitendo vyema au viovu, wanaandika malaika hao. Leo wa minhum man huwa muwakkalun bihifdhi bani adama min almakari, kuna katika malaika waliowakilishwa kuwahifadhi wanadamu na kuwalinda wanadamu na vitu wanavyovichukia. Yahfadhunahu min alafat, malaika hawa wanawalinda wanadamu na maafa, wa min al'ada, na kuwalinda na maadui, wa min alhawam, na wadudu na wanyama wabaya, minasiba, wanyama wale wakali, simba, chui na wengineo. Pia wanawalinda min alafai walhayat, na nyoka. Ma dama lahu baqiyatu hayah, muda wa kuwa mwanadamu bado ana uhai, analindwa na malaika hao. Fa inna lahu malaika yahfadhunahu min al-akhtar. Mwanadamu huyo maadamu yuko hai Ana malaika wanaomlinda na hatari, hatari zozote, malaika hao ndio wanaomlinda. Yanamu baina sibaa wa baina alhayat, man alladhi yadfa'u anhu alhayati wassibai walhawam. Mwanadamu analala baina ya wanyama wakali, analala baina ya nyoka bara huko. Nani anayemzuilia na nyoka hao na wanyama hao wakali na wadudu hao waovu na wenye madhara? Maahu malaika sakharahumullahu azza wa jalla. Mwanadamu na malaika Allah subhanahu wa ta'ala amewadhalilisha na kuamrisha malaika hao wawalinde wanadamu na hatari hizo za wadudu na wanyama wabaya. Qala Allahu fihim lahu muaqibatun min bayni yadayhi wa min khalfihi yahfadhunahu min amri llah. Mwanadamu ana malaika wanaopishana mbele yake na nyuma yake, wanamuhifadhi na kumlinda kwa amri ya Allah. Malaika hao wanamuhifadhi mwanadamu na kumlinda na hatari zinazomkabili, wanamlinda na kumuhifadhi bi min amri llah, ay bi amri llah, kwa amri ya Allah. Haulai yahfadhuna bani adama min almakarih wal akhtar, malaika hawa wanawahifadhi na kuwalinda wanadamu na mambo wanayoyachukia na hatari, ila an yahina alajalu, mpaka utakapofika muda wa kwisha umri wao. Utakapofika muda wa kwisha umri wao wanadamu, qala fa idha hana alajalu takhallau anhu, ukifika muda wa kufa mwanadamu, takhallau anhu, malaika wale wanaepukana naye mwanadamu huyu, fawaqaa ma qaddara Allahu lahu min almaut, alafu yanatokea yale aliyokadiria Allah kwa mwanadamu huyu, ambapo ni kifo. Pale malaika wanaomuhifadhi wanaondoka pale, mwanadamu yule anapata hatari hizo, kama ni accident inamfikia na kufariki, malaika wale wanajiondoa kwa sababu tayari muda wake wa kufa umefikia huyu mwanadamu huyu. Idhan fa idha hana alajalu takhallaw anhu fawaqa'a ma qaddara Allahu lahu min almaut. Ukifika muda wa kufariki mwanadamu yule, takhallau anhu, malaika wale wanaomuhifadhi wanaepukana naye, wanakaa mbali naye. Fawaqa'a ma qaddara Allahu lahu, linatokea lile lilolikadiria Allah min almaut, ambapo ni kifo cha mwanadamu huyu aliyekuwa akihifadhiwa, au alisaba allati tufdhi ila almaut, au kupatwa na jambo ambalo linapelekea kufa. Kama ni hiyo accident yoyote inampata, malaika wale wanajiondoa, anapata tukio lile, tukio ambalo linamsababishia kufa. Qala wa minhum malaika muwakkaluna bitanfidhi alawamir, na kuna katika malaika ambao wamewakilishwa kutekeleza amri za Allah fi aqtari samawati wal ardi, katika majimbo ya mbingu na ardhini. La ya'lamuhum illa Allahu azza wa jalla, hakuna anayewajua malaika hao isipokuwa Allah azza wa jalla. Malaika wamewakilishwa kutekeleza amri za Allah. Minhum malaikatun yatlubuna majalisa dhikri wa yahdhurunaha, pia kuna katika malaika ambao wanatafuta vikao vya kumtaja Allah na wanahudhuria katika vikao hivyo. Wa minhum malaika yatlubuna majalisa dhikri wa yahdhurunaha, kuna katika malaika wanaotafuta vikao vya kutajwa Allah na wanahudhuria vikao hivyo, wanatembea misikitini na kila mahali palipo na dhikri na kutajwa kwa Allah wanahudhuria katika kikao hicho. Kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah Yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah, hawajakusanyika watu katika nyumba yoyote katika nyumba za Allah, msikiti. Yatluna kitaba Allah, hali ya kuwa wanasoma kitabu cha Allah, wayatadarasunahu bainahum, na wanafundishana baina yao, illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa watu wao huwashukia utulivu. Illa nazalat alayhim sakina, isipokuwa watu wao huwashukia utulivu. Wa ghashiyatuhumur rahma, na rahma ya Allah huwaenea watu hao. Wa haffatuhumul malaika, na malaika huwazunguka waja hao ambao wako katika kufundishana katika nyumba yoyote katika nyumba za Allah, misikiti. Ja'alana Allahu wa alhadiruna minhum. Malaika sayyahun fil ardi, malaika wanatembea katika ardhi. Yatlubuna hilaqa dhikri wa yashhadunaha, wanatafuta hilaq za kumtaja Allah na wanahudhuria katika vikao hivyo. Kwa hiyo kuna ibada kubwa watu kufundishana misikitini, ni ibada kubwa ambapo rahma inawashukia pale, malaika wanaofunika, malaika wanahudhuria vikao hivyo, durusi za misikitini. Lakini baadhi ya Waislamu wengi hawajui haya, au wanajua lakini wanadharau. Waislamu wengi hawayajui haya, au wanajua lakini wanadharau kwamba hata wakihudhuria malaika, hata rahma zikushuka katika vikao hivyo, mimi naenda kuangalia habari katika TV, niangalie kule habari za Amerika, habari za Russia ambazo hazina maana yoyote. Hapati thawabu hata moja akiangalia habari hizo. Anashindwa kukaa msikitini akapata thawabu, anakwenda kuangalia habari za Russia. Waislamu wengi wako hivyo. Idhan majtamaa qaumun fi baitin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika. Malaika sayyahuna fil ardi, malaika wanatembea katika ardhi. Yatlubuna hilaqa dhikri wa yashhadunaha, wanatafuta vikao hivyo vya dhikri na kuvihudhuria. Qala wala ya'lamu almalaika wa asnafahum wa awsafahum illa Allah, hakuna anayewajua malaika na sampuli zao na sifa zao isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake. Wala ya'lamu almalaikata wa asnafahum wa awsafahum illa Allah, hakuna anayewajua malaika na sampuli zao na sifa zao isipokuwa Allah azza wa jalla. Lakin ma jaa fi an-nusus al-qur'aniyya wal ahadith an-nabawiyyah as-sahiha athbatnahu wa'taqadnahu, lakini iliyokuja katika nususi za Quran na hadithi za Mtume sallam zilizo sahihi tunathibitisha na kuitakidi. Aya zilizokuja kuelezea malaika, hadithi zilizokuja kuelezea malaika, zote tunathibitisha hayo na kuitakidi. Wama lam yadhkur lana numsik anhu, wama lam yudhkar lana, na ambaye hajatajwa numsik anhu, tunajizuilia, wala nabhathu fihi, wala tutafuti. Lianna hadha min ilmi alghaib alladhi la nadkhulu fihi illa bidalil. Hii ni katika elimu ya siri za Allah, hatuingilii isipokuwa kwa dalili. To tunaamini malaika wote na tunaamini malaika hao waliotajwa kwa majina yao na kazi zao walizopewa, tunawaamini wote, wala hatutafuti malaika wengine wenye kazi nyingine ambao hawajatajwa, hatutafuti hilo, sababu hii ni katika ilmu lghaib, elimu ya siri za Allah. Hatuingilii katika mambo haya isipokuwa kwa dalili ya Qur'ani au hadithi za Mtume SAW sallam zilizo sahihi. Qala Sheikh hafidhahullah, falimanu bilmalaika ruknun min arkani lislam. Aliman, falimanu bilmalaika ruknun min arkani liman, kuamini malaika ni moja katika nguzo za imani. Imeandikwa alislam wala alimani kwenu? Alislam. Falimanu bilmalaika ruknun min arkani liman walislam, kuamini malaika ni moja katika nguzo za imani. Tumesoma nguzo za imani sita, kwamba nguzo nyingine ya nne ni kuamini malaika wa Allah, kwa ni nguzo za imani. Faman jahada almalaika, anayekanusha malaika akapinga malaika na kusema kwamba waqala la yujadu malaika, akasema kwamba hakuna malaika, hakuna malaika, liannana la narahum, sababu sisi hatuwaoni. Hadha yakunu kafira, huyu anakuwa ni kafiri, mulhidan, mwenye kupotoka, zindiqan, mnafiki, waliyadhu billah. Mtu huyu anayepinga uwepo wa malaika, akipinga kwamba uwepo wa malaika, hakuna malaika kwa sababu hatuoni, huyu ni kafiri, sababu anapinga Qur'ani. Qur'ani ndio inaelezea malaika, hadithi za Mtume zinaelezea malaika. Kwa mtu anayepinga malaika kwamba hakuna malaika, huyu ni kafiri, ni zindiq na ni mulhid, waliyadhu billah. Liannahu lam yu'min bilghaib, sababu yeye huyo hajaamini ghaib, siri za Allah. Hii ni katika kuamini siri za Allah, kuamini pepo, kuamini adhabu ya kabri, kuamini kuhisabiwa, kuamini yote haya ni kuamini ghaib. Kwa malaika ni katika hayo, ni lazima kuyaamini. Wakadhalik alladhi yuawilu almalaika, wakadhalika alladhi yuawilu almalaika fayaqulu almalaikatu innama hiya ma'an wa laysat ajsama. Vile vile mwenye kuwafanyia ta'wil malaika, tawili anasemaje? Malaika ni maana, sio viwiliwili. Akiwafasiri hivyo malaika kwamba malaika ni maana tu, sio viwiliwili. Wa hiya alhawajisu allati tati ala alinsan, ni fikra na mawazo yanayomjia mtu. Akiwa na fikra hizo kwamba malaika si viwiliwili, malaika ni maana tu na ni fikra tu ambazo zinamjia mtu. In kanat hawajisa khairin fahiya malaika, ikiwa ni fikra na mawazo ya kheri, hao ndio malaika. Wa in kanat hawajisa sharrin fahiya shayatin, ikiwa ni fikra na ni mawazo ya shari, hao ni mashetani. Akiwa na itikadi hii, huyu ni kafiri. Anayefanya tawili ya malaika na kusema kwamba malaika si viwiliwili, ni maana au ni mawazo ambayo yanakuja kwa mtu. Ikiwa ni mawazo ya kheri ndiyo malaika, ikiwa ni mawazo ya shari ni mashetani. Fahadha qaulun ilhadiyun waliyadhu billah, hili ni neno, ni kauli ya upotofu, waliyadhu billah. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wa ma'a al-asaf, pamoja na masikitiko, huwa fi tafsiri al-Manar, maelezo hayo yako katika tafsiru al-Manar, naqalahu Muhammad Rashid Ridha an sheikhihi Muhammad Abdo, ameyanukuu hayo Muhammad Rashid Ridha katika tafsiri yake hii tafsiri al-Manar kutokana na shekhe wake Muhammad Abdo. Hawa ni mashekhe wa kule Misri hawa. Kwa maelezo haya yapo kwamba malaika si viwiliwili, ni maana tu. Wa hadha kalamu alfalasifa wa huwa kalamun batil, haya ni maneno ya wale watu wa falsafa na ni maneno batili, sio haki. Man i'taqadahu fahuwa kafir, anayetakidi hivyo huyo ni kafiri. Lakin Sheikh yaqul lakin narju annahu naqalahu wa lam ya'taqidu, tunatarajia kwamba Sheikh Muhammad Rashid Ridha ameyanukuu tu hayo, hajayaitakidi.
Ameyanukuu lakini hajaitakidi hivi, tunatarajia hivyo. Walakin naqalahu min ghairi ta'qibin fihi khutura, lakini ameyanukuu bila kuyafanyia taaqib na kuyakosoa. Amenukuu bila kufanya taaqib na kukosoa, hapa pana hatari. Ina maana kama ameyakubali ilikuwa yanukuu halafu ayafanyie taaqib, ayakosoe kwamba haya ni batil, haki ni kadha wa kadha. Idhan Sheikh Al-Fawzan yaqul wa hadha kalamun batilun wa kufrun bil malaika, haya maneno ni batil na ni kuwakufuru malaika. Nasalullah al-afiya wassalam. Falinsanu la yadkhulu biaqlihi wa fikrihi, mtu anatakiwa asiingilie mambo haya kwa akili zake na fikra zake, asiingilie mambo haya kwa akili yake na fikra zake, akayatia katika fikra, malaika wako hivi, malaika wako hivi, au yanqulu anil falasifa, au akanukuu maneno kutokana na hawa watu wa falsafa, hawa watu wa falsafa, au aniz zanadiqa, au akanukuu kutokana na wanafik, shay'an min umuri din, jambo lolote katika mambo ya dini, wa umuri alghaib, na mambo ya siri za Allah. Haitakiwi kuwategemea hawa wala kusoma vitabu vyao watu wa falsafa na wanafiki. Wa innama ya'tamidu ala alkitabi wassunnah, hadha huwa alwajib. Mtu anatakiwa ategemee Qur'ani na hadithi, hili ndiyo wajib. Asitegemee vitabu vya hao watu wa falsafa na watu mazindika hao wanafiki na watu wenye fikra potofu, asitegemee wala asisome vitabu vyao. Innama ya'tamidu ala alkitabi wassunna, hadha huwa alwajib. Muislamu anatakiwa ategemee Qur'ani na hadithi, hili ndio wajib. Wayudhkaru fi tafsiri almanar annahu manqulun min kitabi Ihya'i Ulumiddin lilghazali. Pia inatajwa kwa tafsiri Manar kwamba haya pia yamenukuliwa kutokana na kitabu cha Imam al-Ghazali cha Al-Ghazali Ihya'i Ulumiddin. Pia Al-Ghazali ameandika haya katika kitabu chake hiki. Kwa hiyo ni maneno ya batil, siyo maneno ya haki, ni maneno ya upotofu, siyo maneno ya haki. Qala Sheikh Al-Fawzan, wa kitabu Ihya'i Ulumiddin lilghazali fihi tawamu wa fihi balaya. Kitabu hiki cha Al-Ghazali Ihya'i Ulumiddin kina mabalaa mengi. Kitabu hiki kina mabalaa mengi. Wa in kana fihi shay'un min alkhair wal fawaid, japokuwa kina kheri na kina faida fulani fulani, lakini balaa zake ni nyingi kitabu hicho Ihya'i Ulumiddin. Lakin fihi min almuhlikat wassumum ash-shay'ul kathir, lakini kina mambo yenye kuangamiza na sumu, mambo mengi yanayoangamiza na sumu yamo katika kitabu hicho. Wa huwa kitabu mukhtalit, kitabu ambacho kimechanganyiwa. Sharruhu aktharu min khairihi, shari zake ni nyingi kuliko khairi zake. Kitabu hicho Ihya'i Ulumiddin. Fala yaliqu bilmubtadi au al'ammi an yutali'a fihi illa idha kana indahu ilm. Haifanani na mwanafunzi almubtadi, haifanani na mwanafunzi au mtu ambaye sio msomi ami, haifanani kuangalia kitabu hicho na kukisoma ila akiwa ana ilmu, ana ilmu ya kujua hili ni batil, hili ni haki, asome kitabu hicho. Lakini kama hana ilmu hiyo, asisome kitabu hicho Ihya Ulumiddin lilGhazali, illa idha kana indahu ilmun wa tamyizun baina alhaqi walbatil, isipokuwa akiwa na ilmu mtu huyo na anapambanua, ana upambanuzi baina ya haki na batil, asome. Lakini kama hajui hivyo, hajui hii ni hadithi maudhu, hii ni dhaifu, hii ni sahihi, asisome kitabu hicho.
Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wal malaikatu laysu ma'anin kama yaqul, malaika si maana, malaika si mawazo ya watu kama anavyosema huyo sahibu Ihya Ulumuddin, kadhalika Muhammad Abdu. Wal malaika laysu ma'anin kama yaqul, malaika si maana kama wanavyosema, bali almalaikatu ajsamun wa ashkalun yatashakkaluna biashkalin a'tahum Allahu alqudrata 'alayha. Malaika ni viwiliwili, wa ashkalun, na ni sampuli za viwili hivi hivyo, yatashakkaluna biashkal, wanajibadilisha kwa sura nyingi, a'tahumullahu alqudrata 'alayha, Allah amewapa uwezo malaika wa hilo la kujibadilisha badilisha. Walihadha kana Jibrilu alayhi salam yati ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam fi surati rajul, na ndio maana Jibril alayhi salam alikuwa akimfuata mtume kwa sura ya mtu, anajibadilisha katika sura ya kimalaika, anakuja kwa sura ya mtu, kama ile hadithi ya Umar alipokuwa mtume amekaa katika majlis na masahaba, akaja mtu mmoja, masahaba wote hawamjui, masahaba wanajuana. Yule aliyekuja katika majlisi ile ya mtume hakuna sahabi yoyote anayemjua, wala haoneshi athari za safari, nywele zake nyeusi, nguo zake nyeupe, hana athari kwamba anatoka safarini. Akawa anamuuliza Mtume sallam, mali Islam, nini Uislamu? Mtume anataja nguzo za Uislamu. Mali iman, Mtume anataja nguzo za iman. Mali ihsan, Mtume anataja nguzo ya ihsan. Mpaka alipomaliza maswali akaondoka, Mtume anauliza masahaba, je, mnamjua yule aliyekuwa akiuliza maswali? Sababu kila akiuliza swali Mtume akijibu anambia sadakta, umesema kweli. Masahaba anashangaa, mbona huyu anamwambia Mtume sadakta kama anajua haya anayamuuliza? Sababu ukimuuliza mtu akikujibu kama hujui, huwezi kumwambia kweli umesema kweli, sababu hujui lile jawabu. Lakini Jibril, Mtume kila akijibu anamwambia sadakta, umesema kweli. Masahaba wakatia shaka, mbona huyu anamuuliza Mtume kama haya mambo anaomuuliza nayo anayajua? Kwa Mtume alipouliza masahaba, mnamjua yule aliyekuwa akiuliza ashaondoka zake? Masahaba akajibu Allah wa rasuluhu alam. Mtume akamwambia yule ni Jibril, atakum yuallimukum dinakum, yule ni Jibril amekuja kukufundisheni dini yenu. Ni Jibril yule alikuja kwa sura ya mtu wa kawaida. Idhan fa'atahumullahu alqudra, Allah amewapa malaika uwezo ala tashakkuli fi ashkal, kujibadilisha katika sura tofauti tofauti, min ajli maslahati bani adam, kwa ajili ya maslahi ya wanadamu. Lianna bani adama la yutiquna ru'yata almalaika ala khilqatihim allati khalaqahum Allahu alayha, kwa sababu malaika hawawezi kuwaona wanadamu. Lianna bani adam, kwa sababu wanadamu la yutiquna ru'yata almalaikata ala khilqatihim, wanadamu hawawezi kuwaona malaika kwa maumbile yao walioumbiwa, maumbile yao allati khalaqahum Allahu alaiha, maumbile alowaumbia maumbile ya kimalaika. Wanadamu hawezi kuwaona malaika. Wa innama yatuna ila nabii sallallahu alaihi wasallam fi surati rajul, isipokuwa malaika hao wanakuja kwa Mtume sallam katika sura ya mtu, rifqan bibani adam, kwa ajili ya kuwaonea huruma na kuwafanyia upole wanadamu. Hii ndiyo hikma ya kwamba malaika wanajigeuza kwa sura ya mtu wakiwa wanakuja kwa wanadamu, sababu wanadamu hawana uwezo wa kuwaona malaika. Wala yarawna ala suratihim wa haqiqatihim illa inda aladhab, hawawaoni kwa sura yao hiyo hiyo na uhalisia wao isipokuwa wakati wa adhabu.
Wakati wa adhabu wanadamu wanaona hawa malaika wamekuja wanatuadhibu na kutuangamiza. Aadhana Allahu wa iyyakum min adhabillah. Qala ta'ala yawma yarawna almalaikata la bushra yawmaidhin lilmujrimin wa yaquluna hijran mahjura. Siku watakapoona malaika hakuna furaha siku hiyo kwa watu mujrimin, watu wenye makosa makubwa makubwa, watu waovu. Yauma yarawna almalaika la bushra yawmaidhin lilmujrimin, siku watakao wanaona malaika hakuna furaha siku hiyo kwa watu hao waovu. Kwa hiyo hapa watawaona kwa sababu malaika wale wanakuja kuwaangamiza. Kadhalika wa inda almaut, wakati wa maut, yuayinuhum linsanu, mtu anawaona malaika wale. Yara malaikata almaut, mwanadamu anamuona malaika wa mauti yule malakul maut akija kuchukua roho anamuona. Lakini fi dunia, hapa duniani. Ndio maana Mtume anasema inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar, roho inapochukuliwa macho huifuata roho ile. Inna ruha idha qubida tabi'ahu albasar, roho inapochukuliwa na malakul maut macho huifuata roho ile. Ndio maana watu wengi wanapokufa macho yao yanakuwa wazi kumwangalia huyo malakul mauti, anachukua yule, anakwenda nayo roho yangu. Kwa pale haraka haraka wanaokuwapo pale sunna wamfunge macho yake haraka haraka yule maiti, wasimwache vile vile macho yako wazi, sababu wakimwacha vile yanabaki vile, sura yake inatisha mpaka akioshwa, mpaka akitiwa sandani, mpaka akizikwa, macho yake yanakuwa wazi. Kwa sunna ni kwamba pale anapochukuliwa roho yake tu, Mtume anasema yafungwe macho yake pale pale kabla hayajakauka na kubaki wazi vile vile. Kwa hiyo kila mtu anamuona malakul maut pale anapochukua roho, sababu ni wakati wa kuchukuliwa roho yake. Wa ala qaidi alhayat la yarahum, lakini fi dunya, na katika hali ya uhai, la yarahum, mwanadamu hawaoni malaika, liannahu la yutiqu ru'yatahum, sababu hana uwezo wa kuwaona. Khalaqahumullahu bin nur, Allah amewaumba malaika kutokana na nuru. Wa khalaqa shayatina min nar, na amewaumba mashetani kutokana na moto, kama fil Quran. Wa khalaqa adama min turab, amemuumba mwanadamu na Adam kwa mchanga. Fallahu ala kulli shay'in qadir, Allah ni muweza wa kila kitu. Kwa wanadamu hawawezi kuwaona malaika wala hawawezi kuona mashetani. Wasema malaika wana uwezo wa kuwaona mashetani, malaika wana uwezo wa kuwaona mashetani, lakini watu hawana uwezo wa kuwaona malaika, watu hawana uwezo wa kuona mashetani. Thumma qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wal kuffaru ya'taqiduna anna al-malaikata banatullah, makafiri wanaitakidi kwamba malaika ni wasichana wa Allah, ni watoto wa kisichana wa Allah. Makafiri wanaitakidi hivyo. Qala ta'ala, waja'alu almalaikata alladhina hum ibadur rahmani inatha ashahidu khalqahum satuktabu shahadatuhum wa yusalun. Wamewajalia malaika ambao ni waja wa Allah, wamewajalia ni wasichana, kwamba ni wasichana wa Allah. Allah anawauliza ashahidu khalqahum, je, walishuhudia kuumbwa kwao? Satuktabu shahadatuhum wa yusalun, utaandikwa huo ushahidi wao na wataulizwa siku ya Kiyama. Kwa hiyo malaika si banatullah, mtoto Allah hana mtoto, hana mtoto wa kivulana, hana mtoto wa kisichana, wala hana mke. Athalith min arkani liman alimanu bikutubihi, kuamini vitabu vyake Allah. Hii ni nguzo ya tatu katika nguzo za imani. Alimanu billah, nguzo ya kwanza. Walimanu Birusulihi, kuamini mitume wake. Al-imanu bikutubihi, kuamini vitabu vyake na kuamini malaika. Baada ya Allah kuamini malaika, kisha vitabu. Nguzo ya tatu ya iman, al-imanu bikutubihi, kuamini vitabu vyake vyote Allah alivyoviteremsha kwa mitume wake. Wa hiya alkutub allati anzalaha Allahu ala rusuli lihidayati albashar, ni vitabu alivyoviteremsha Allah kuwateremshia mitume wake kwa ajili ya kuwaongoza watu. Vitabu hivi vimeletwa kwa ajili ya kuwaongoza watu. Nu'minu biannaha kalamu Allahi haqiqa, tunaamini kwamba vitabu hivyo ni maneno ya Allah ya uhakika. Nu'minu biannaha kalamu Allahi haqiqa, tunaamini kwamba vitabu hivyo ni maneno ya Allah ya hakika. Qur'ani ni maneno ya Allah, Taurat ni maneno ya Allah, Injili ni maneno ya Allah, Zabur ni maneno ya Allah, na vitabu vingine Suhufi Ibrahima wa Musa ni maneno ya Allah. Tunaamini hivyo zote. Kuna vikundi vingine Jahmiya, Ashaira hawaamini kwamba Qur'an ni maneno ya Allah. Wanasema Qur'ani ni hikaya ya maneno ya Allah, ni kuiga maneno ya Allah, wanasema hivyo Ashaira, Jahmiya na vikundi vingine dhalla hawaamini kwamba hii Qur'ani ni maneno ya Allah. Wanasema Qur'ani ni hikaya au ibara ya maneno ya Allah, lakini sio maneno ya Allah, ambapo sio haki, ni batili hiyo. Qur'an ni maneno ya Allah kwa dalili nyingi katika Qur'an na Sunna kwamba hii Qur'ani na Taurat na Injil na Zabur na Suhufi Ibrahim wa Musa, zote hizo ni maneno ya Allah, wala hayakuumbwa maneno ya Allah. Al-Qur'anu kalamullah ghairu makhluq, Qur'ani ni maneno ya Allah ambapo hayakuumbwa maneno ya Allah. Idhan nu'minu bi annaha kalamullahi haqiqa, tunaamini kwamba vitabu hivyo ni maneno ya Allah ya uhakika. Wa nu'minu bima samma Allahu minha wa ma lam yusammi, na tunaamini vitabu ambavyo Allah amevitaja majina yake na ambavyo hajataja majina yake. Samma Allahu lana minha at-Taurah wal-Injil waz-Zabur wal-Quran al-Azim wa suhufa Ibrahima wa Musa fanu'minu biha, tunaamini vitabu ambavyo Allah amevitaja majina yake, Taurah ya Musa, Injil ya Isa alayhi salam, Az-Zabur ya Daud alayhi salam, Al-Quranul Azim ya nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wa suhufi Ibrahima wa Musa, pia vitabu hivi vya Ibrahim na Musa, fanu'minu biha, tunaviamini hivyo kwa jumla. Qala wa nu'minu bima lam yusammihi Allahu minha, tunaamini pia vitabu ambavyo Allah hajavitaja majina yake pia tunaviamini. Falimanu bilkutubi sabiqa yakunu ijmalan, yakunu imanan mujmala, kuamini vitabu vilivyopita inakuwa ni kuamini kwa jumla, kuamini kwa jumla kwamba hivyo ni vitabu vya Allah na ni maneno ya Allah, ndio kuamini kwa jumla. Amma walimanu bilquran yakunu imanan mufassalan bikulli ma fihi, kuamini Qur'ani inakuwa ni kuamini kwenye kupambanuliwa yote yaliyomo ndani yake. Imanan mufassalan bikulli ma fihi liannahu kitabuna, kuamini Qur'ani ni kuamini kwa kupambanua kila moja yaliyomo katika Qur'ani, kupambanua kila lililomo katika Qur'an, liannahu kitabuna, sababu Qur'ani ni kitabu chetu. Wa unzila ala nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, na ameteremshiwa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faman jahada aya au harfan min hurufi fahuwa kafirun murtaddun anil islam, mwenye kupinga aya moja tu, mwenye kupinga aya moja au herufi moja katika Qur'ani, katika herufi za Qur'ani, fahuwa kafirun murtaddun anil islam, huyo ni kafiri Ametoka katika Uislamu. Anayepinga herufi moja katika herufi za Quran ni kafir murtaddun anil Islam. Yule Gaddafi, yule rais wa Libya, alikuwa akisema hizi qul ziondolewe, hizi qul huwallahu ahad ziondolewe, hizi qul a'udhu birabbin nas iondolewe, qul a'udhu bi iondolewe qul. Kafiri kwa maneno yake hayo ni kafiri huyo. Eti anadai kwamba hii qul aliambiwa Muhammad, kwa hiyo sasa iondolewe qul, ibaki hiyo qul huwallahu ahad peke yake. Ukafiri aliokuwa nao. Yakulu Sheikh Salih Al-Luhaidan rahimahullahu ta'ala, yeye alishiriki katika kwenda kumpa dawa Gaddafi kule Libya. Yeye na baadhi ya wengine mashekhe wengine walikwenda kule Libya kumpa dawa huyu Gaddafi kwamba wewe umetawala hapa na una uwezo mkubwa kwa raia wako, weka sheria ya Kiislamu. Akakataa Gaddafi, akakataa kata kata. Sheikh Al-Luhaidan rahimahullah ameelezea hivyo, ambapo walikuwa na uwezo wa kuweka sheria ya Kiislamu. Idhan man jahada ayatan au harfan min hurufihi fahuwa kafirun murtaddun anil Islam, mwenye kupinga aya moja au herufi moja katika herufi zake, huyo ni kafiri, ametoka katika Uislamu. Kwa hiyo watu wawe macho na kitabu hiki cha Allah, mtu awe macho, asifanye hata istihza katika aya za Allah, asifanye istihza kabisa. Kwa mimi naona hii aya hii ingeondolewa, mimi naona kuna watu aya hii hawaipendi. Ni kufri hiyo. Kwa mtu alinde ulimi wake na maneno haya ya Allah subhanahu wa ta'ala, vinginevyo anaweza akatoka katika Uislamu. Tunawapa udhuru watu wengi hawajui, wanapewa udhuru. Kuna watu hawajui haya kwamba kufanya istihzaa na Quran ni kufru. Kuna watu wengi hawajui, hawa wanapewa udhuru kwa kutojua kwao, ujinga wao. Lakini mtu akijua anatakiwa alinde ulimi wake na kuifanyia istihzaa Quran na hadithi za Mtume sallam na jambo lolote katika masala ya dini. Sio Quran na hadithi, bali jambo lolote katika masala ya dini alinde ulimi wake. Sote tulinde ndimi zetu, tusifanye istihzaa kwa mambo ya dini. Qala wakadhalik man amana bi ba'dhi alquran wa kafara bi ba'dhin fahuwa kafir. Vile vile anayeamini baadhi ya Qur'ani akakufuru baadhi nyingine, huyo pia ni kafiri. Anayeamini baadhi ya Qur'ani, Qur'ani nyingine hii hii anaikufuru, huyo pia ni kafiri. Afatu'minuna bi ba'dhi alkitab wa takfuruna bi ba'd. Wakadhalik man amana bi ba'dhi alkutub wa kafara bi ba'd, vile vile mwenye kuamini baadhi ya vitabu hivi vya Allah, baadhi nyingine akakufuru, fahuwa kafirun aidan, huyo pia ni kafiri. Wa man qala ana uminu bilquran wala uminu bitawrah walinjil fahuwa kafir, anayesema mimi naamini Quran, siamini Taurat, siamini Injil, huyo pia ni kafiri huyo. Unaelewa? Sababu hivi vyote ni vitabu vya Allah, yote ni maneno ya Allah. Utasemaje waamini Qur'ani huamini Taurati? Kwa Taurati pia ni kitabu cha Allah, ni maneno yake. Au qala uminu bit-Taurati wal-Injil wala uminu biz-Zabur alladhi unzila ala Daud alayhi salam, fahuwa kafir pia. Anayesema mimi naamini Taurat na Injil lakini siamini Zabur aliyoteremshiwa Nabii Daud alayhi salam, huyo pia ni kafiri. Qala ta'ala wa ataina Dauda zabura, tulimpa Daud Zabur. Au ankara suhufa Ibrahima, au mtu alipinga suhufu za Ibrahim, fahuwa kafir pia, liannahu mukadhibun lillahi azza wa jalla, Sababu huyo amemkadhibisha Allah azza wa jalla, wa mukadhibu lirusulihi, na ni mwenye kukadhibisha mitume wake. Fahuwa kafir, huyo ni kafiri. Liannahu jahada ruknan min arkani liman, kwa sababu amepinga moja katika nguzo za imani. Idhan alimanu bikutubihi ni nguzo ya tatu katika nguzo za imani sita. Alimanu billah walimanu bimalaikatihi walimanu birusulihi bikutubihi. Alimanu billah thumma alimanu bimalaikatihi thumma alimanu bikutubihi, kuamini vitabu vya Allah ni nguzo ya tatu katika nguzo za imani. Arabi, alimanu birusulihi, kuamini mitume wake, mitume wa Allah. Qala al-imanu birusulihi, al-imanu birusuli jami'ihim, kuamini mitume wote, min awwalihim ila akhirihim, kutoka wa mwanzo wao Nuh mpaka wa mwisho wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Al-imanu birusuli jami'ihim min awwalihim ila akhirihim, man samma Allahu minhum wa man lam yusammi, mitume ambao Allah amewataja majina yao na ambao hajawataja, lazima kuwaamini wote. Nu'minu bihim jamia, tunawaamini wote. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, hatufarikishi baina yoyote katika mitume wake. Wa annahum rusulullahi haqqan, na kwamba wao ni mitume wa Allah kwa haki. Jau birrisala, wameleta ujumbe wa Allah. Wabalaghuha liumamihim, wakafikisha ujumbe huo kwa umma zao mitume hawa. Jau birrisala, wameleta ujumbe wa Allah. Wabalaghuha liumamihim, wakafikisha kwa umma zao ujumbe huo. Faman kafara binabiyin wahidin fahuwa kafirun bijamii rusul, anayemkufuru mtume mmoja tu huyo amewakufuru mitume wote. Faman kafara binabiyin wahidin fahuwa kafirun bijamii rusul, anayekufuru mtume mmoja amewakufuru mitume wote. Liqaulihi ta'ala, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi wa yuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi wa yaquluna nu'minu biba'd wa nakfuru biba'd wa yuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila ulaika humul kafiruna haqqan wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina. Allah anasema wale wanaomkufuru Allah na mitume wake, innal ladhina yakfuruna billahi wa rusulihi, hakika wale wanaomkufuru Allah na mitume wake, wayuriduna an yufarriqu baina Allahi wa rusulihi, na wanakusudia kufarikisha baina ya Allah na mitume wake. Wayaquluna nu'minu bidhaa wa nakfuru bidhaa, na wanasema tunawaamini baadhi ya mitume na tunawakufuru baadhi. Wayuriduna an yattakhidhu baina dhalika sabila, na wanakusudia kufanya baina hayo njia. Ulaika humul kafiruna haqqan, hao ndio makafiri wa haki. Wa a'tadna lilkafirina adhaban muhina, tumewaandalia makafiri adhabu yenye kuwadhalilisha. Walladhina amanu billahi wa rusulihi, na wale wanaoamini Allah na mitume wake. Walam yufarriqu baina ahadin minhum, na wasifarikishe baina yoyote katika mitume hao. Ulaika sawfa yutihim ujurahum, hao Allah atawapa malipo yao. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na Allah ni mwingi wa msamaha mwingi wa huruma. Falkufru binabiyin wahidin au birasulin kufrun biljamii, kumkufuru mtume mmoja ni kuwakufuru wote. Walihadha qala ta'ala kadhabat qaumu nuhin almursalin, jamaa wa Nuh wamewakadhibisha mitume wote. Kadhabat qaumu nuhin almursalin, jamaa wa Nuh wamewakadhibisha mitume wote. Ma annahum kadhabu Nuhan, pamoja na kwamba wamemkadhibisha Nabii Nuh peke yake, lakini Allah anasema wamewakadhibisha mitume wote. Kwa sababu gani? Ukimkadhibisha mtume mmoja Ndio umewakadhibisha wote. Qala ma annahum kadhabu Nuhan, pamoja na kwamba jamaa zake Nabii Nuh walimkadhibisha Nuh peke yake. Fatakdhibuhum linuhin sara takdhiban libaqiyati almursalin, kumkadhibisha kwao Nabii Nuh imekuwa ni kuwakadhibisha mitume wote waliobakia. Wakadhalik, vile vile, man kafara biisa wa Muhammadin kalyahud au kafara bi Muhammadin kan nasara fa innahu kafirun bil jami'. Anayemkufuru Nabii Isa na Muhammad kama Mayahudi, Mayahudi wanamkufuru Nabii Isa, wanamkufuru Nabii Muhammad, au akamkufuru Nabii Muhammad kan nasara, kama manasara hawa Wakristo wanamkufuru Nabii Muhammad, fa innahu kafirun bil jami', wao wamewakufuru wote mitume wote, mpaka huyo nabii wao wa Isa pia wamemkufuru hawa Wakristo. Wao wanadai kwamba ni wafuasi wa Nabii Isa, lakini kwa vile wanamkufuru Nabii Muhammad mtume wa mwisho, pia Nabii Isa wamemkufuru, Nabii Musa, Ibrahim, Daud, mitume wote wamewakufuru. Kwa kumkufuru Mtume Muhammad peke yake hawa Mayahudi na Manasara. Idhan la budda min al-imani bi jami'i ar-rusul alayhim as-salatu wassalam, lazima kuwaamini mitume wote alayhim as-salatu wassalam, man samma Allahu minhum wa man lam yusammi, aliyowataja Allah majina yao na ambao hajawataja majina yao, lazima kuwaamini wote. Na wengi ni hao ambao hawajatajwa majina. Aliyowataja Allah katika Quran takriban mitume 25 peke yake, lakini mitume wengi hawakutajwa majina yao. Wajibu wetu ni kuwaamini wote waliotajwa na wasiotajwa majina. Qala waqad samma Allahu minhum kama fi surati al-An'am, aliwataja Allah majina yao baadhi ya mitume katika surati al-An'am. Wa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi narfa'u darajatin man nasha inna rabbaka hakimun alim wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub kullan hadaina wa Nuhan hadaina min qabl wa min dhurriyyatihi Dawuda wa Sulaymana wa Ayyuba wa Yusufa wa Musa wa Harun wa kadhalika najzi almuhsinin wa Zakariya wa Yahya wa Isa wa Ilyasa kullun min as-salihin wa Ismaila wal Yasa wa Yunus wa Luta wa kullan faddalna ala alalamin. Hawa ni baadhi ya mitume aliyowataja Allah katika aya hizi za surati al-An'am. Fadhakara jumlatan minhum fi hadhihi sura, fi hadhihi al-ayat. Allah akataja jumla ya mitume hao katika aya hizi, wa fi ayatin ukhra, na katika aya nyingine. Fanu'minu biman samma Allahu minhum wa nu'minu biman lam yusammi Allahu minhum. Kwa tunawaamini aliyowataja Allah majina yao, na pia tunawaamini ambao Allah hajawataja majina yao, wote tunawaamini. Hiyo ni nguzo ya nne katika nguzo za imani sita, al-imanu birrusul, kuamini mitume wa Allah. Nguzo ya nne baada al-imanu billah wal-imanu bimalaikatihi wal-imanu bikutubihi wal-imanu birusulihi. Kuamini mitume wa Allah ni nguzo ya nne katika nguzo za imani sita. Alkhamis, nguzo ya tano, al-imanu bil yawmil akhir, kuamini siku ya mwisho. Al-imanu bil yawmil akhir huwa ar-ruknul khamis, kuamini siku ya mwisho ni nguzo ya tano katika nguzo za imani. Wal yawmul akhir al-muradu bihi yawmul qiyama, siku ya mwisho muradi wake ni siku ya kiyama. Summiya bil yawmil akhir, imeitwa siku ya mwisho li'annahu ba'da al-yawmil awwal wa huwa yawmud dunya, Sababu siku ya mwisho iko baada ya siku ya mwanzo, ambapo siku ya mwanzo ni siku ya dunia. Ad-dunya hiya al-yawmul awwal, dunia ndiyo siku ya mwanzo. Wal qiyamatu hiya al-yawmul akhir, na kiyama ndiyo siku ya mwisho. Idhan, nguzo ya tano katika nguzo za imani sita ni kuamini siku ya mwisho, siku ya kiyama. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wal imanu bil yawmil akhir huwa al imanu bima ba'da al maut. Kuamini siku ya mwisho ni kuamini yaliyo baada ya kufa, kuyaamini yote yaliyo baada ya kufa tulioelezewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yapi? Min adhabi al-qabri, kuamini adhabu ya kabri kwa mtu muovu, wa naimihi, na starehe na neema za kabri kwa mtu mwema. Pia wasuali almalakaini fil qabri, kuamini masali ya malaika wawili katika kabri, kwamba kila mtu anayekufa ataulizwa na malaika hao. Kila mtu anayekufa ataulizwa maswali matatu: madinuk, man rabbuk, man nabiyuka. Kila mtu ataulizwa maswali hayo. Idhan al-imanu bima ba'da al-maut, kuamini siku ya mwisho ni kuamini yaliyo baada ya kufa. Yapi? Ambayo ni adhabu al-qabri wa naimihi, starehe za kabri kwa watu wema, wa suali almalakaini, na maswali ya malaika wawili fil qabri, kaburini, wa kulli ma yakunu ba'da alqabri, na kila yatakayokuwa baada ya kabri pia. Fahuwa min alimani bil yawmil akhir, yanayokuwa baada ya kabri pia ni kuamini siku ya mwisho. Wakadhalika alimanu bilba'thi, vile vile kuamini kufufuliwa, wanushuri walmahshar, na kukusanywa watu, walhisabi, na kuamini kuhisabiwa, wa wazni al-a'mal, na kupimwa amali za watu. Lazima kuamini hayo, ndio kuamini siku ya mwisho. Yanaingia haya yote, kuamini kupimwa amali za watu, wasirat, kuamini sirat, watu watakaopita hapo, walmizani alladhi tuzanu bihi alhasanatu wassayiat, na kuamini mizani ambayo zitapimwa thawabu na madhambi. Thawabu zikiwa nyingi kuliko madhambi, peponi; madhambi yakiwa mengi kuliko thawabu, motoni. Waljannati wannar, na kuamini pepo na moto. Yote hii inaingia katika kuamini siku ya mwisho. Qala fatafasilu ma yahsulu fil yawmi al-akhir nu'minu biha jumlatan wa tafsila, upambanuzi wa yatakaopatikana siku ya mwisho tunayaamini kwa jumla, pia kuna tunayaamini kwa kuyapambanua moja baada ya nyingine. Fatafasilu ma yahsulu fil yawmi al-akhir nu'minu biha jumlatan wa tafsila, kupambanua upambanuzi watakaopatikana siku ya mwisho tunayaamini hayo kwa jumla, pia tunayaamini kwa kuyapambanua. Bidayatan min al-maut, kwa kuanzia kufa, ila an yastaqirra ahlul jannati fil janna wa ahlun nari fil nar, kuanzia kufa mpaka kutulizana watu wa peponi watulizane peponi na watu wa motoni watulizane katika moto. Yote tunaamini. Kullu ma sahha min hadha nu'minu biha, kila lililo sahihi katika haya tunaliamini. Wala nashuku fi shay'in minhu, wala tutishaka lolote katika hayo. Faman shakka fi shay'in minhu fahuwa kafir, anayetia shaka moja katika haya ni kafiri huyo, murtaddun ala islam, mwenye kutoka katika Uislamu. Nafsi ya kutia shaka, licha ya kupinga, kutia shaka tu, hivi kweli si watu watafufuliwa, si hawafufuliwi? Shaka hiyo, anayetia shaka hivyo ni kafiri, sababu aya za kufufuliwa ziko nyingi katika Qur'ani. Zama alladhina kafaru an lan yub'athu qul bala wa rabbi latub'athun thumma latunabbaunna bima amiltum wa dhalika ala Allahi yasir. Idhan faman shakka fi shay'in minhu fahuwa kafirun murtaddun anil islam. Kullu hadha Yutlaqu alayhi al-yawm al-akhir wa ma fihi. Yote haya inaitwa siku ya mwisho na yaliyomo ndani yake. Yote haya yaliyotajwa yanaingia katika kuamini siku ya mwisho. Ar-ruknu sadis min arkani al-iman nu'minu bil qadari khairihi wa sharrihi, kuamini qadar, makadirio ya Allah ya kheri na ya shari. Nu'minu bil qadar khairihi wa sharrihi, tunaamini qadar, khairi zake na shari yake, na shari zake. Makadirio ya Allah aliyoyakadiria jambo litokee katika dunia na mbinguni, liwe la kheri liwe la shari, lazima tuamini kwamba liko chini ya makadirio ya Allah azza wa jalla kila linalotokea. Idhan tu'minu bi anna ma yajri fi hadha al-kawn min khairin au sharrin, min kufrin wa imanin, min ni'matin wa niqma, min rakha'in wa shidda, min maradhin wa sihha, min hayatin wa mautin, kullu ma yajri fi hadha al-kawn fa innahu muqaddar. Asema tunaamini yote yanayojiri hapa duniani ya kheri au shari, ukafiri, imani, neema, nikma, adhabu, min rakhain wa shidda, raha na matatizo, min maradhin wa siha, maradhi na uzima na afya, min hayatin wa mautin, uhai na mauti, kullu ma yajri fi hadha alkaun fa innahu muqaddar, kila linalojiri katika dunia hili jambo hilo limeshakadiriwa na Allah. Lam yakun sudfa, halijawa kwamba ni ghafla limetokea, au yakun amran mustanafa, au ni jambo jipya limetokea. Annahu mubtadaun lam yusbaq annahu quddira, haijatanguliwa kwamba limekadiriwa. Hii ni itikadi ya Qadaria, wanaopinga qadar. Wanaopinga qadar wanasema mambo yanatokea yenyewe kwa yenyewe tu ghafla, Allah hata hayajui wala hajayakadiria, hajayakadiria wala hayajui kabisa. Hao ni nufatul qadar, wanaitwa qadariya, na wanapinga hivyo bila dalili yoyote, wanapinga tu qadari ya Allah bila dalili yoyote. Idhan tu'minu bihadha kullihi biannahu biqada'i llahi wa qadarihi, uamini haya yote kwamba kila linalojiri ni kwa hukumu ya Allah na makadirio yake. Wa tu'minu bianna ma asabaka lam yakun liyukhtiaka wa ma akhtaaka lam yakun liyusibaka, na pia uamini kwamba lililokupata halikuwa lenye kukukosa. Jambo lolote ambalo limekupata limeshakadiriwa na Allah likupate, haliwezi kukukosa. Wama akhtaaka lam yakun liyusibaka, na lililokukosa haliwezi kukupata, limeshakadiriwa likukose, haliwezi kukupata. Lazima kuamini hivyo. Wa anna hadha biqada'i llahi wa qadarihi, na kwamba kila jambo ni kwa qadha ya Allah na makadirio yake. Hakuna jambo ambalo limetokea Allah halijui au hajalikadiria, hakuna jambo hilo. Kwa jambo lolote linalompata mtu la neema, la shida, matatizo, maradhi, yote ni makadirio ya Allah. Tayari Allah amekadiria hilo na tayari Allah amelitaka lifanyike hilo. Kwa mtu akiwa na itikadi hii hapati tabu, hapati tabu sana. Walidhalika qala ta'ala ma asaba min musibatin fil ard wala fi anfusikum illa fi kitabin min qabli an nabra'aha inna dhalika 'ala Allahi yasir. Hadha huwa al-imanu bil qadar. Halijampata mtu msiba wowote katika ardhi, wala fi anfusikum, wala katika nafsi zenu, maradhi, illa fi kitab, isipokuwa liko hilo katika kitabu Lawhil Mahfudh, min qabli an nabra'aha, kabla ya kuliumba. Hilo lipo katika kitabu cha Allah Lawhil Mahfudh. Allah amelijua, akalikadiria, akaliandika, akalitaka.
Qabla min qabli an nabraaha, kabla ya kuliumba. Inna dhalika ala Allahi yasir, hayo kwa Allah ni mepesi. Hadha huwa al-imanu bil qadar, hii ndiyo kuamini qadar. Kila jambo lililotokea au linalotokea sasa hivi au litakalotokea, kuamini kwamba tayari lipo katika makadirio ya Allah. Allah ameshaliandika hilo katika Lauhil Mahfudh, Allah ameshalijua hilo na kuliandika na kulikadiria na kuliumba kabla alijotokea. Hiyo ndiyo kuamini makadirio ya Allah, kama alivyosema Allah, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sisi kila kitu tumekiumba kwa makadirio. Aya za Allah zinazothibitisha qadar ni nyingi katika Quran. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, wal imanu bil qadar yatadhammanu arba'a darajat, man lam yu'min biha kulliha falaysa mu'minan bil qadar. Kuamini qadar kuna kusanya daraja nne. Asiyeamini daraja hizo zote hajaamini qadar. Wal imanu bil qadar yatadhammanu arba'a darajat, man lam yu'min biha kulliha falaysa mu'mina, falaysa mu'minan bil qadar. Kuamini qadar kuna kusanya daraja nne, asiyeamini zote hizo si mwenye kuamini qadar. Almartabatu alula alilmu, daraja ya kwanza ni ilmu. Kuamini ilmu vipi? Bi anna Allaha alima kulla shay'in fil azal, alima kulla ma yajri ma kana wa ma yakunu ila ma la nihaya. Kuamini kwamba Allah amejua kila kitu tangu azali yake, amejua kila linalojiri. Allahu qad alima azal qabla an yakuna, Allah amelijua hilo tangu zamani, kabla ya kutokea jambo hilo Allah ameshalijua. Wa qabla an yaqa, kabla ya kutokea. Alimahu subhanahu wa ta'ala biilmihi alqadimi alazali, amelijua kwa ilmu yake ya zamani. Alladhi huwa mausufun bihi azalan wa abada, elimu yake ambayo yeye Allah amesifiwa kwa ilmu hiyo azalan wa abada. Hadhihi martabatul ilm, hii ndio daraja ya ilmu ya kwanza inayoingia katika kuamini qadar. Faman jahadaha fahuwa kafir, anayepinga daraja hii ni kafiri, anapinga ujuzi wa Allah, ilmu ya Allah. Umeelewa? Anayepinga martaba hii ni kwamba anapinga ilmu ya Allah. Unapopinga ilmu ya Allah ni kwamba unakiri kwamba Allah hana ilmu, na kama hana ilmu ana nini? Ana jahal, ambayo hiyo ni mustahil kwa Allah. Almartabatu thaniya martabatu alkitaba fi lawhi almahfudh, daraja ya kuandika katika lawhi almahfudh. Wa hiya anna Allah kataba kulla shay'in fi lawhi almahfudh. Hii ni kuamini kwamba Allah ameandika kila kitu katika lawhi almahfudh. Fama yajri shay'un illa wa huwa maktubun fi lawhi almahfudh, halijiri jambo lolote duniani na mbinguni, hakuna lolote linalojiri isipokuwa limeshaandikwa katika lawhi almahfudh. Laisa hunaka shay'un yajri wa huwa ghairu maktub, hakuna jambo ambalo linajiri na halijaandikwa katika lawhi almahfudh. Hakuna, vitu vyote vimeandikwa katika lawhi almahfudh. Hii ni martabatu thania inayoingia katika al-imanu bilqadar, alkitaba, kuandikwa katika lawhi almahfudh. Walihadha qala ta'ala ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitab, haukumpata mtu msiba wowote katika ardhi wala katika nafsi zenu isipokuwa uko katika kitab lawhil mahfudh, yani lawhal mahfudh. Kataba Allahu fihi maqadira kulli shay'in, Allah ameandika katika lawhil mahfudh makadirio ya kila kitu. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, awwalu ma khalaqa Allahu alqalam, kitu cha kwanza alichokiumba Allah ni qalam. Qala, Allah akaiambia qalam, uktub, andika. Qala wama aktubu, kalamu ikasema niandike nini? Qala uktub ma huwa kainun ila yaumi alqiyama, andika yatakaokuwa yatakayotokea mpaka siku ya Kiyama.
Kalamu ikaandika yatakayotokea yote mpaka siku ya Kiyama, ikaandika pale katika Lauhil Mahfudh. Faman jahada alkitaba, anayepinga kuandikwa huko, waqala Allahu ya'lamu kulla shay'in lakinahu lam yuktab fi lawhil mahfudh shay'an au lam yaktub fi lawhil mahfudh shay'an, anayesema Allah anajua kila kitu lakini hajaandika katika lawhil mahfudh kitu chochote, hadha kafirun murtaddun anil islam, huyu itakuwa ni kafiri, ametoka katika Uislamu kwa sababu hajaamini martaba hii ya alkitaba, kuandikwa katika lawhil mahfudh. Almartabatu athalitha mashi'atullahi annafidha. Tayari wakati bado eh? Tayib. Almartabatu thalitha, daraja ya tatu inayoingia katika kuamini qadar, mashi'atullahi annafidha, ni kutaka kwa Allah kutekeleza haya aliyoyajua na kuyaandika. Kutaka kwa Allah annafidha, wa hiya anna Allah subhanahu wa ta'ala yasha'u shay'a wa yuriduhu, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anataka jambo, fama min shay'in yahduthu illa waqad sha'a Allah, hakuna jambo lolote linalotokea isipokuwa tayari Allah amelitaka. Sha'ahu wa aradahu, amelitaka jambo hilo. Hakuna jambo Allah halitaki likatokea, la, kila lililotokea ni kwamba Allah ameshalitaka litokee. Wa aradahu kama fi lawhi lmahfudh, kama ilivyo katika lawhi lmahfudh. Wa kama alimahu subhanahu, kama alivyojua Allah subhanahu wa ta'ala, yashau kulla shay'in fi waqtihi, anataka kila jambo litokee katika wakati wake. Wa yuridu kulla shay'in fi waqti huduthihi, anataka kila kitu, kila jambo litokee katika wakati wa kutokea kwake. La yaqau shay'un biduni mashi'ati llah, hakuna jambo linatokea bila kutaka kwa Allah, au biduni iradati llah. Qala ta'ala wama tashaun illa an yashaa Allahu rabbul alamin. Kwa hakuna jambo ambalo linatokea Allah hajataka, kila linalotokea ni kwamba Allah ametaka litokee. Faman qala innal ashya'a tahduthu biduni an yashaa Allah au yuridaha fahadha kafir, anayesema kwamba vitu vinatokea bila kutaka kwa Allah, huyu ni kafiri. Hakuna kitu kinatokea bila kutaka kwa Allah. Almartabatu rabia wal akhira martabatu lkhalqi wal ijad, ni martaba ya kuumba. Allahu khaliqu kulli shay, Allah ni mwenye kuumba kila kitu. Idha shaahu wa aradahu khalqahu subhanahu wa ta'ala wa aujadahu, akikitaka kitu hicho anakiumba na kukipatisha. Fakullu shay'in huwa makhluqun lillahi subhanahu wa ta'ala, kila kitu ni kiumbe cha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa huwa min khalqillah wa huwa fi'lu al-ibadi wa kasbu al-ibadi, kila kitu kimeumba na Allah subhanahu wa ta'ala, nacho ni vitendo vya waja na chumo la waja, lakini Allah ndiye muumbaji wa kila kitu. Fahadhihi almaratibu alarba la budda min alimani biha, hizi ni daraja nne lazima kuziamini. Martabatul alilmu, ujuzi wa Allah, kisha martabatul kitaba, kuandikwa kila kitu katika lauhil mahfudh, kisha nini? Almashia, kutaka, kisha alkhalqu walijad, kuumbwa. Hivi ndivyo vitu vinne, martaba nne zinaingia katika kuamini qadari ya Allah. Fakullu hadhihi la budda min alimani biha, vitu vyote hivi lazima kuviamini. Faman jahada shay'an minha fa innahu kafirun murtaddun alislam, mwenye kupinga moja katika hizi huyu ni kafiri mwenye kutoka katika dini ya Uislam. Liannahu jahada ruknan min arkani liman, kwa sababu amepinga moja katika nguzo za imani. Wa huwa liimanu bilqadar, nayo ni kuamini qadar. Ja'alana Allahu wa iyyakum min almu'minin aliman alkamil. Wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi.